Vita vingali vikiendelea kati ya Urusi na Ukraine. Siku ya hii leo, rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa taarifa. Taarifa aliyoitoa siku ya hii leo imebainisha kuwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi yamesababisha madhara katika mkoa wa Dnipro.
Креслимо наші відносини, наші досягнення в новому документі. В угоді, що
Taarifa aliyoitoa Zelensky imeashiria kuwa magaidi wa Urusi wamefanya tena mashambulizi katika mji wetu. Mpaka hivi sasa watu watano inaelezwa kuwa wameuawa kutokana na mashambulizi hayo. Salamu zangu za rambirambi kwa familia pamoja na jamaa waliopoteza wapendwa wao. Katika taarifa yake, Zelensky amebainisha kuwa watu 50 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi katika eneo la Dnipro. Inaelezwa kuwa mpaka hivi sasa huduma hitajika zimeendelea kutolewa kwa majeruhi waliopatikana kutokana na mashambulizi ya vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Katika taarifa yake, Zelensky amebainisha kuwa nyumba, hospitali pamoja na maeneo ya manunuzi yameharibiwa katika mkoa wa Dnipro kutokana na mashambulizi ya vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Ameeleza kuwa mashambulizi mengine yameripotiwa katika mikoa ya taifa la Ukraine. Amebainisha kuwa mashambulizi ya angani yalifanywa pia katika mkoa wa Kharkov. Zelensky ameashiria kuwa yote yanaweza kuzuiliwa endapo taifa la Ukraine litapata mfumo madhubuti wa ulinzi wa anga, lakini zana za kivita zinazoweza kufanya mashambulizi ya masafa marefu mpaka katika ardhi ya taifa la Urusi. Amesema yote yanawezekana kwa ushirikiano na marafiki.
Креслимо наші відносини, наші досягнення в новому документі.